Taarifa tulionayo mpaka sasa hivi ni exclusive kabisa baada ya kikao kuweza kufanyika na maono yameweza kuchambuliwa kwa ukubwa sana, na mpaka muda huu tatizo lililopo ni kwa mchezaji makinifu ambaye aliaminiwa na kocha Miguel Gamondi, Stephane Aziz Ki, na kinachozungumziwa mpaka sasa hivi, mjadala uliopo ni kuhusu mkataba wa Stephane Aziz Ki ambao soon as possible utakwisha kwa mwakani, ila wanachoamua na wanachokiona kwamba itafikia wakati kama kutakuwa na makubaliano ya kuvunja mkataba wa mchezaji huyu, basi ni heri ikawa hivyo, kutokana pia na poor performance ambayo mchezaji huyu ameendelea kuionyesha na anakuwa ni sawa na chuki kwa mashabiki na wadau wa soka kwa mpira miguu wa wale mashabiki wakubwa wa kikosi cha wananchi. Sasa hivi Stephane Aziz Ki amekuwa ni kero, amekuwa ni chuki kubwa inayoendelea kusambaa kama tunavyoona, amekuwa ni kama sumu na mwiba kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Kila mmoja sasa hivi amekuwa akimzungumzia Stephane Aziz Ki kwa ubaya na sio kwa wema tena, na yote kwa yote yeye ndo ameyataka kutokana pia na ile poor performance ambayo amekuwa akionyesha wazi wazi bila ya kuonyesha jitihada ambazo wachezaji wenzie wamekuwa wakizionyesha. Kama ni kutumika wachezaji wengi sana ambao wameweza kutumika ndani ya kikosi cha Yanga, ila jitihada, ubora na kile wanachokionyesha kimekuwa ni kikubwa sana, tofauti na Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa akicheza ila anaonekana kabisa kwamba anacheza kama kwa kujisikia ama kucheza kana kwamba yeye ndo mchezaji bora anayethaminiwa zaidi ya mamilioni ya watu, ila kinachoendelea kuzungumzwa ni kuhusishwa swala zima la mkataba wake ambao pindi utakapoweza kuisha, sidhani kama kutakuwa na ile miemko ya kusema Stephane Aziz Ki aendelee kubaki ndani ya kikosi cha wananchi. Ila muhimu kama kawaida yangu, tukutane kwenye comment. Muhimu ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.